Ijulikane. Ile ni hospitali ya mtandao na ndio maana mtu yoyote anakofika pale, kiongozi yoyote yule, tayari juu amepiga simu, jamani, vipi huyu tumalize changu ngapi mnanipa chako tunakupa wewe, mwache siku 2, mwache siku 3. Nchimbi amewekewa sumu ya kumaliza taratibu taratibu. Nchimbi nimekuwa nikimsanua muda mrefu. Nchimbi kwa sababu gani Nchimbi anauliwa? Sababu ni ndio maana nawaambia muwe makini wa Tanganyika. Kitu kinachosababisha Nchimbi anauliwa ni ile ile tu, amepata zile information za Watanganyika wangapi waliouawa katika maandamano. Kama mnavyojua, Jenista majina ya Watanganyika waliouawa idadi alipeleka akakuta Samia hayupo. Ile barua alitakiwa pewe Samia peke yake, yani akabidhiwe Samia alivyokuwa anataka yeye. Lakini Samia alivyokuta ana kazi nyingi, yule Jenista yule aliyeuawa, yule mbunge wao CCM Mavi, alivyokuta Samia hayupo, yuko busy na kazi, akampa Nchimbi. Akaona kwamba hii ni nani, ni kitego kimoja, nikimpa Nchimbi kuna tatizo gani? Ile Samia ilimchefua huyu mtu hahitaji kuishi. Kwanza wote ni Wakristo hao, wanataka kunizunguka na ameshapata taarifa, sijui anataka kuuawa na kina Nchimbi ili Nchimbi awe rais. Yeye mawazo yake alimjia vile kwa vile yeye alimuua nani? Alimuua Magufuli. Kama kila mtu anajua, hakuna mtu asiyelijua hilo. Akajua kwamba huyu anataka kuniua ili awe rais na huyu Jenista mwenyewe atakuwa na cheo kikubwa sana, huenda akapewa makamu wa rais ama nini sijui. Akamaliza yule dada. Hicho ndio kinachosababisha sana huyu baba watu hataki kuuawa. Maneno yangu ndio hayo, lakini tu Watanganyika jamani, ni kuwa makini sana. Hii sio serikali jamani. Nafikiri hakuna mtu watu anaona, hakuna mtu hata asiyeona kinachoendelea katika serikali ya sasa hivi waliojiweka. Hakuna mtu yote asiyeona, na hakuna mtu yote ambaye hatafurahi Samia siku amedondoka chini. Hakuna Mtanganyika mwenye akili timamu ambaye hatafurahi. Kufurahi kutakuwa pale pale kwamba kifo ni nini? Kifo ni kifo, kama alivyosema vifo ni vifo. Watanganyika wamekufa, anakuja tu kuongea ongea, anasema kwamba kwani mlisema nini? Mlitaka tusitumie nguvu nyingi. Jamani, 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 maandamano ufanye kama vita. Yaani wewe huyo Museveni akakupa akili kwa sababu umebeba mimba yake. Samia umejiachia ukabeba mimba ya huyo Museveni. Museveni kukudanganyisha kwamba inabidi Watanganyika uwaue. Umekuja kuua ndugu zetu. Sasa leo anaugulia, leo anatafuta msaada nywi nyinyi nywe nywe, msaada hapati. Sasa hivi kama alivyosema huyu kaka yetu hapa kwamba sasa hivi wanaoangalia ni Wachina. Wachina na Waafrika wapi na wapi? Hey, ngozi anakuona kama ngozi ya nyana huko kwamba sokwe yuko hapa kudadeki gorila. Samia anaonekana kama gorila. Kwanza tukisema ukweli, Samia anafanana na gorila kabisa. Yeye na gorila ni pacha kabisa, twin. Yaani bora hata sisi hata tufanane, lakini Samia bana, yule mtu ni gorila kabisa. Yaani tuseme ni gorila, maana gorila ni nini? Gorila ni gorila ama ni sokwe mtu. Sorry. Gorila ni sokwe mtu jamani. Ndio hivyo. Habari ndio hiyo. Sasa nimeweza kusema tu kwamba waache tabia zao. Na nimpe tu warning, nimpe warning nani huyo Abduli. Abduli, acha mambo ya kufira watoto wa watu. Solini jamani. Ila sometimes tunaingizia. Aache tabia hizo. Aache tabia hizo, atakuja kujikuta mtandaoni. Atakuja kujikuta mtandaoni siku moja. Sehemu zote anazoenda zote, mahotelini, si wapi wapi, anaenda kufanya vitu vya kipumbavu na wakina Mafele, atakuja kujikuta mtandaoni. Lakini la mwisho nakuja ili mambo ya Polepole. Nitawajia kitu cha mwisho cha Polepole. Jamani, Polepole yupo na hizi movement zote ambazo nilikuwa naziongea zipo. Naongea hivyo kwa sababu gani? Nataka nitoe siri moja hapa ambayo hata wao wenyewe wataisikia hapa, ni first time naliongelea hapa. Siku Polepole anatolewa Mikocheni, anatolewa Mikocheni. Jamani, naweza nikawaambia kabisa straight away, Polepole ametolewa Mikocheni, anapelekwa wapi? Gongo la Mboto. Nilikuwa ninaona live live kama video inavyoonwa live. I wish sana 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 sana, yani I wish kwamba yani ningetokea kitu kwamba niseme ni kwa sababu alikuwepo Walikuwepo hii nini fanya fujo, yani hii nini hawa wanajeshi gani hawa?
FFU.
Walikuwa ni 56. Polepole peke yake, ngojeni niwaambie ukweli, walikuwa ni 56. Wamempeleka mpaka wapi? Gongo la Mboto. Nyumba pale Gongo la Mboto wamefikisha, wameondoka. Walioko wamebakia pale walikuwa ni 40 na kitu, 43 waliobaki kwenye ile nyumba kumlinda Polepole. Kwa nini Polepole analindwa sana? Wanamjua kaka yao Tino, nafikiri mnamjua Tino, amesha hapa kuvamia popote alipo Polepole. Na wao pia kitu kingine wanaogopa Polepole kupotezwa, Polepole asije kauliwa au asije kupata tatizo. Polepole yule ni nini? Alikuwa ni balozi wao. Nchi nyingi zinaangalia na linafuatiliwa hicho. Na kitu kingine ambacho wanaogopa sana Polepole ni kwamba ICC wakija kuunganisha kesi ya Polepole wameisha. Kwa hiyo ambacho sisi tumepigilia ni kwamba kesi ya Polepole inaunganishwa na ICC kwa ajili ya kumsaidia Polepole. Na ndio maana siku ambayo Polepole ametolewa Kocheni B pale kwa nyumba ya Mafele, akapelekwa Gongo la Mboto na mapolisi. Baada ya siku mbili amekaa pale, akapelekwa Morogoro. Sasa kuna watu wanakuja pale, oh, Polepole bwana ameshauliwa, au wanaosema jamani hapo ni UVCCM. Na wanasema hivyo kwa sababu gani? Ili tuanze, yani Watanganyika waanze kuhamia huko. Wakishahamia huko Watanganyika wote, Polepole anaweza kumalizwa, kwa sababu silianza kuongelekwa. Lakini ambacho naweza nikaongeleka kabisa asilimia 1000 2000, Polepole ametolewa pale, amefika mpaka amefika, wameondoka. Yani sijui niongee vipi, lakini hawezi kusema ni kitu gani. Mimi naweza kusema tu namshukuru Mwenyezi Mungu kuona hicho. Lakini kuna watu wanaweza kuja kusema kwamba Lecho ni nani? Mimi ni mtu tu wa kawaida. Ni mtu tu wa kawaida, sijasoma la saba. Tena la saba lenyewe jamani, la saba nimelimaliza kimbinde mbinde tu, kwa sababu nilikuwa sipendi kusoma kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu kanipa akili yangu ya ziada. Sijasoma lakini akili yangu haiwezi kuifananisha na Samia. Never. Yani Samia hawezi kunikatch. Na siwezi kumia hata niwe kiongozi, siwezi kuongoza wananchi hivi, kuwaua na kuwatesa na kuwabamanza hivi. Lazima uwe na akili, ufungue viwanda na utengeneze nchi ikae vizuri. Anyway, Polepole, nije kwa Polepole. Polepole alipelekwa Morogoro kwa sababu gani? Walikuwa wanakuja wakaguzi kutoka nchi Afrika. East Africa, sorry, East Africa. Walikuwa wako Tanzania kwa ajili ya kukagua magereza, kukagua na polisi. Na hiyo sio kwamba Tanzania tu, wanaendaga sehemu mbalimbali, wanazunguka. Siku nyingine wanaweza kwenda Kenya, Uganda, Rwanda, wanaweza Kongo, nini nini hivyo. Umeona, walikuwepo pale wanakagua sehemu zote hizo. Kwa hiyo Polepole kwa vile alikuwa anawekwa kule, stop, jamani, nisamee, mnaona. Kwa hiyo ndio maana akamtoa, akawa amempeleka kwa Mafele. Kwa Mafele akaona kwamba inawezekana hapa itani nini itanijia, so na Lecho nilikuwa nimeshaliongelea sana kama Polepole yuko pale kwa Mafele. Nilikuwa nimeshaliongelea sana kwa sababu pale kwa Mafele kulikuwa na ulinzi sana wa kutosha, ulinzi mkubwa sana. Na watu wengi sana Mikocheni B pale walikuwa wanajiuliza hapa kuna kitu gani? Mbona ulinzi ni mkubwa sana kwenye ile nyumba? Kwa nini ulinzi mkubwa sana? Ndio nikawasanua jamani, pale ni nyumba 201. Hapo ni kwa Mafele na Polepole yuko hapo. Ikajulikana kwamba watu kuja kukagua huenda wanaweza kujaribu tuende kwa nani kwa Mafele itakuwaje? Wakija hapa kwangu wakimkuta Polepole itakuwaje? Tumeisha. Ndio Polepole kuhamishwa mpaka Gongo la Mboto, Gongo la Mboto Morogoro. Morogoro alipelekwa Morogoro kwa muda, kwa sababu alipelekwa Morogoro kwa muda. Walipokuja wale wamekagua, walimaliza kukagua, wanaenda Arusha, kutoka Arusha tena wanaenda kule kwa Polepole kukagua. Nilitaja siku ambapo Polepole anarudishwa Dar es Salaam, lakini siku ambapo nimetaja tarehe na nini, ile iliwachefua sana kina Mafele. Walikamatwa baadhi ya watu, wamepigwa, wamebamazwa, wamewekwa huko kwamba mie ndio mmempelekea Lecho information. Umeona, wamekamatwa wangu wakapigwa sana, wamepigwa vibaya sana baadhi ya mapolisi na watu ambao sio mapolisi. Kwa ajili yangu watu wanateswa sana, kusema ukweli, wanapigwa, wanateswa sana. Ndio maana nasema jamani, mzidi kulikamata vizuri.
Polepole amepelekwa nani Kidatu pale Morogoro, kwa sababu ndio penyewe alikuwa anaenda kukagua, kwa sababu alikuwa ni kambi la jeshi, no kambi ya polisi. Wamemtoa pale tarehe ambayo nilitaja ilikuwa ni tarehe 10. Mafela alibadilisha, walibadilisha siku ya kwenda kumchukua nani Polepole. Polepole wameenda kumchukua Mafele peke yake na mabodyguard zake wanne na dereva. Umeona, amebadilisha, aliondoka saa 5 asubuhi, no saa 5 ya usiku akafika Morogoro, wakatoka Morogoro saa 9 ya usiku kurudi Dar. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, Polepole yuko Kigamboni kwenye kambi ya jeshi, ndio yupo nani Polepole, na yuko kwenye nyumba namba 4 imewekwa nani underground kwa chini. Sasa watasema iye ni nyumba amejua vipi na amewekaje na nani underground, yuko pale. Nasema ukweli. Huo ndio hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema. Naweza nikasema tu Watanganyika, msio mnapenda kukurupuka kurupuka kurupuka kwamba Polepole hivi Polepole vile Polepole hivi. Kwa nini anahamishwa? Kwa nini anahamishwa? Anahamishwa Polepole kwa kutokana na nini? Wanamjua Tino. Tino ana jeshi kubwa, mnajua ni mwanajeshi wa mwanajeshi wa nini sijui, mnajua kabisa ni mwanajeshi yule. Kwa hiyo yeye anawalia tu doria, anawalia doria wa NATO, ni mwanajeshi wa NATO.
Mwanajeshi wa NATO.
Sasa basi wanajua kabisa Polepole akikaa sehemu moja, yule akijua mazingira, akienda pale wameisha. Lazima wanakuwa wanamhamishahamisha sehemu hii, anakaa kwa muda, wanamtoa tena, wanamhamisha huku kwa muda, wanatoa tena, wanamhamishahamisha, yani wanamhamishahamisha hamisha hamisha hivyo. Huo ndio ukweli kabisa, yani ambao upingiki. Nasema hivyo kwa sababu najua ni 200% na kitu ambacho nakijua ndio hicho. Kwa hiyo Watanzania wenzangu ndio hivyo, lakini tu niwaombe tu Watanzania, tutapanga muda wa maandamano. Hatukatazwi maandamano na pasi na panya yoyote, na maandamano tungeanza sasa hivi kabla ICC haijaja. Hapo palikuwa ni patamu, kwa sababu sasa hivi wanaogopa, wanaogopa, wanaogopa vibaya sana. Yaani Samia roho yote inayomchomoka ni ICC, yaani roho yote inamchomokea hapo. Kwa hiyo maandamano tungetakiwa tufanye utaratibu. Nitaongea na watu wengine behind ili tuje tujadili maandamano yanatoka lini, lakini hatutaki kuchukua kwa nini maandamano yote yachukue siku 5. Tunaongea leo, tunajua kama kesho kutwa mtu ndogo wake, jamani, maandamano yanafanyika. Na Watanganyika ni kutoka ndani, ni hashtag hashtag, mwenye kubeba panga lungu, mwenye kubeba mapumbu, mwenye kubeba mapunye, chochote utakachoona kiko mbele yako. Tunakutania kwa Gwajima, tunakutania wapi? Gwajima mwenyewe yule anafuatiliwa masaa 24.
Hicho surprise, yani ya kushtukiza, ya kama walivyofanya Irani.
Yani maandamano miaka yote ni ya kushtukiza, asikwambie mtu.
Haya ya kujipanga, tunawapa nafasi.
Ndio kabisa, 200% maandamano miaka yote, yani sehemu yote ukiangalia nchi zote huwaga wasemi kwamba jamani, mwezi wa 6 tarehe fulani siku fulani tutaanzia kwa Gwajima, tutaenda kwa Mwamposa, Mwamposa naye msenge baridi ile, tutaenda huku, si tutaenda huku. Jamani, hayawagi hivyo, hapana. Maandamano mna kwamba ni kesho tunatoka, kesho kutwa jamani tunatoka ndani. Haya mwenye kali yako mwenye fuata nyuma, mtakaye kutana naye fuata nyuma, mwenye kukuta kwa mwenyekiti kwa nini? Na kwa sasa hivi ndugu zanguni, nyie mnakaa karibia na mapolisi, tulishaongea pia, mnakaa karibia na wanapolisi, mnakaa karibia na mwanajeshi, mnakaa karibia na viongozi na madiwani na watu wa CCM. Anzeni kwa bamanda huko huko mlipo. Siku ya maandamano hapana, anzeni kwa bamaza huko huko. Kama ni mtoto wake, anzeni kumamaza watoto ili wajue uchungu wa mwana, wajue mzazi. Anaanza mtoto, anafuata wazazi. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema tumeshawachoka hawa watu. Jamani, nimemaliza. Samanini kwa waste your time. Mimi nimemaliza, nawapendeni sana, lakini Watanzania muamke, msiwe yoyo. Thank you very much.
Jamani, na mimi nawaaga Bwana Patrice Lumumba.
Asante sana. Kama ulivyosikiza madai ya Rachel Dangwa akisema kwamba Nchimbi ameweza kuwekewa sumu ya kumaliza Polepole. Rachel Dangwa ni mwanadada ambaye anajulikana sana kwa kuchambua na Kuchimba kwa undani yale ambayo yanaendelea kwa viongozi na wananchi. Ni mwanaharakati ambaye sasa hivi anaishi pale nchini China, ambapo wengi wamekuwa wakimsupport, lakini wale ambao wanasupport serikali wametamani sana kumkuta ili waweze kumwangamiza. So ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyasikiza sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.